Blaza.
Damu inanitesa,
Wewe blaza, nakuita.
damu inanitesa,
Eh.
damu inanitesa,
Mungu wa ajabu sana. Wewe. Sinaongea na wewe.
damu inanitesa.
Ila kafanana na mimi kabisa. Eh. Mungu I say wewe. We ni kopi au baba alipitaga mita yenu ni?
Samani.
Be,
Salamu alaikum.
Milele Amina.
Ah, bila shaka unaitwa Happy.
Ya, naitwa Happy, ila jina langu umelijuaje?
Nikufahamu kwa sababu nafuatilia muda mrefu sana.
Jesus.
Yeah.
Unanifuatilia?
Yeah.
Kwa nini unifuatilie?
Happy.
Be?
Bila shaka kuna siku nishakuona mitaa kule chini mtaani kwetu. Nikapewa maelekezo sehemu unayokaa. Nasema leo kidogo nijaribu kunyoosha miguu nije huko juu kwenu, nije kidogo kutembelea kukusalimia. Happy. Mimi naitwa Abdallah. Kiukweli nimetokea kukupenda sana na navutiwa na wewe, natamani uwe mke wangu.
Asante sana, ila mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu wewe ni Muislamu alafu na mimi ni Mkristo.
Kwa nini? Inawezekana Happy.
Haiwezekani kwa sababu wewe una imani yako, mimi mwenyewe nina imani yangu.
Na nimeishika kweli kweli, kwa hiyo sidhani kama inawezekana.
Inawezekana. Unaweza kubadilisha dini tu, ukawa Muislamu kama mimi, nikakuweka ndani, ukawa watoto wangu, eh? Ile basi.
Hapana, siwezi kubadilisha dini, siwezi kubadilisha imani yangu.
Kwa nini?
Yaani nitoke kwenye Ukristo niende kwenye Uislamu? Hapana, haiwezekani. Kwanza sidhani kama
Naweza.
Naweza.
Siwezi. Yaani kwa sababu tangu nikiwa mtoto mdogo namwamini Mungu.
Kwa sasa hivi, yani ukiniambia na utu uzima huu kwamba nije nimwamini nani nyewe mnaita?
Muhammad.
Ya, yani inakuwa kitu kigumu sana. Yani siwezi.
Inawezekana kiamua. Mimi naweza nikaja nikaongea na wazee wako, tukaja tukayapanga, nikakuweka ndani kama watoto wangu.
Haiwezekani kwa kweli kubadilisha dini. Labda kama unataka kunioa mimi, sawa, uje uhamie kwenye Ukristo, tuwe tunaenda wote kanisani, tuwe tunamwabudu Mungu kwa pamoja. Kama ni hivyo itawezekana na tutaishi vizuri.
Kwa upande wangu mimi haitowezekana. Ila ninahitaji kaa basi chini kidogo nifikirie hili swala.
Hapana, yaani kuhusu swala la dini.
Unajua ni bahati kukutana na mtu kama mimi. Unaona? Ni mara chache sana maustadhi tunakuja kama nyinyi.
Poa. Shamsi yule.
Hapana, yaani kuhusu swala la dini.
Imani kubadilisha dini mimi hapana, sio swala la kukaa eti na kwanza kutafakari, no. Ni kitu ambacho yani siwezi kubadilisha dini. Yaani ni kitu ambacho siwezi kukaa nikaanza kufikiria sijui na nini, lakini unaweza ukabadilisha dini ukawa Mkristo, tukawa tunaenda wote kanisani hivyo.
Basi sawa, jaribu kufikiria hilo swala. Maana kikweli da upande wangu nimevutiwa sana na wewe. Basi sawa. Acha mimi nikuache tu. Sawa?
Sawa, siku nyingine.
Ah, inshallah.
Mpenzi.
Mpenzi kivipi? Kwa sababu na bwana hapa. Kaniona mimi kachola.
Hapana, yule ni shehe. Mimi nimekutana naye tu hapa, nilikuwa nimetoka huko nikakutana naye hapa.
Shehe kivipi wewe si Mkristo wewe?
Eh, mimi ni Mkristo na yeye ni Muislamu. Mimi hata simjui mpenzi wangu.
Basi poa chola.
Mpenzi wangu.
Wewe, oa, hajafika mbali tumfuate.
Achana naye huyu hapa hapa tutamtafuta. Watakutafuta za kupata wewe.
Tamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi, kisasi, kisasi.
Maisha ni uvumilivu. Unaweza kuondoka hapo ukakutana na changamoto vile vile. Kwa maisha yanapita, kwa changamoto zipo na zitapita. Na kwamba uvumilie kwenye maisha.
Hivi changamoto gani ambazo nitapitia zitazidi changamoto zote ndani wewe?
Changamoto huwa zipo tu. Leo unapitia ile, lakini unaweza ukaenda kule maisha yakabadilika. Changamoto haziishi. Tafadhali. Haya mambo yatapita.
Sikiliza nikwambie kuhusu maisha kubadilika. Najua yatabadilika kwa sababu kule nitaenda kuishi vizuri, sio kama ninavyoishi hapa wewe. Usinichoshe bwana, mimi naondoka. Wewe baki na maisha yako uliyoyazoea wewe.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi. Kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi, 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 kisasi cha mzimu. Damu inanitesa, damu inanitesa.
Mmefunga jamani, nifungulie na mimi. Mume wangu. Hey, kweli haki ya Mungu nimeshagundua. Yaani nimeshajua kweli humu ndani hamna mapenzi tena hapa. Yaani hamna mapenzi. Bora hata ningeondoka kweli yani. Haiwezekani kabisa. Sasa kama hata kama ningekuwa ninakuja kweli si ningeshanimaliza mpaka dakika hii jamani. Nifungulieni basi. Kweli jamani hapa hamna kazi kweli nimeshaona. Yaani haiwezekani kila siku mimi ndo kufungiwa nje kweli. Eh? Hivi kweli mamangu hata angekuwepo hapa anayaona haya anayoteseka hivi, si angeniambia mwanangu tuondoke jamani. Kwanza haiwezekani. Huyu mwanaume gani unakuwa muoga? Mwanaume anakuwa muoga kuliko hata mwanamke. Eh? Kila siku hapa mimi ndo jasiri humu ndani. Nakwambia siondoki humu ndani. Kwanza mwanaume gani wewe? Naacha vyombo vichafu ndani unaosha mwenyewe. Eh? Unatandika kitanda, wewe mwanaume gani wewe? Eh? Mimi hapo nishajua kabisa mimi nitakuwa humu ndani mimi ndo mwanaume kwa sababu haiwezekani. Vitu vya Mungu unafanya wewe. Wewe ni live. Mimi sioni ladha kidogo. Na kwa taarifa yako humu ndani mimi siondoki. Nakwambia siondoki kwa sababu kwanza mimi sijaga kwanza sijawaambia nyumbani kama naenda. Kule ibidi unipeleke wewe na hujanipeleka. Mimi siondoki. Nyinyi jifungieni, mnanikuta hapa hapa na nakwambia.
Kaka na majanga kaka. Yaani wewe ndo wakunisaidia. Yaani msaada wangu wote ni shemeji. Shemeji. Naomba unisamehe tu mimi. Maana mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya. Kwa hiyo mzigo naomba niubebe mimi. Hata kama umemshindwa kumsamehe wewe kama wewe, naomba unisamehe tu mimi. Mimi ndo niliyoleta shida yote, kusababisha mpaka umefungiwa mlango. Sijajua kama ni mara ya kwanza au ni ila kwa kitendo kilichofanyika muda uliopita, naomba unisamehe mimi. Sawa shemeji. Hakujibu. Brother, naomba nisikilize.
Nakusikiliza.
Mimi ni ndugu yako na tumetoka mbali sana. Sio changamoto moja ambayo umewahi kunisaidia. Kwa hiyo na hii changamoto naomba nisaidie kuitatua na kama ndugu yako. Nilipotoka huko sio kwema. Ndugu yangu, naomba unisaidie japo hifadhi ya siku mbili tatu ili tujue tunafanyaje. Maana sijui nikuelezeeje, nashindwa hata kukuelezea. Kwa hiyo mimi swala la kunipa tu hifadhi nikajistiri kwa muda fulani hivi, masuala mengine yakaendelea. Nakushukuru sana ndugu yangu. Ndio hicho tu. Mimi kurudi kule nimegoma. Nakusikiliza wewe bwana.
Hivyo akili yako inafanya kazi vizuri wewe?
Sasa ndugu yangu, mimi kukuambia shida ambayo imenikuta, unaanza kuniambia mimi na akili timamu. Kwa hiyo mimi sina akili.
Kuja mpaka hapa sina akili au nilivyokuja nakimbia umeniona kichaa? Niambie tu nijue.
Yaani unafahamu wazi kwamba mimi naishi na mke wangu na tuna chumba kimoja tu, afu nataka nikupe hifadhi. Ndio maana nakuuliza akili yako inafanya kazi vizuri wewe?
Akili yangu inafanya kazi. Eti shemeji. Mwambie basi bosi anisaidie japo kahifadhi. Kule nilipotoka majanga ujue shemeji.
Mume wangu, huyu si rafiki yako wewe?
Rafiki yangu ndio.
Unatakiwa kumsaidia. Kwani nini maana ya urafiki yani? Kusaidizana.
Haya sasa. Nimsaidie hifadhi siku mbili tatu na chumba kimoja tunaishi. Inabidi arudi kwake, matatizo haya anayafahamu.
Ndugu yangu.
Lakini shem, kweli hapo sasa ndo akili imekuja.
Eh?
Kweli chumba kimoja sasa tutaishije?
Lakini nawaza kwamba katika hicho chumba kimoja mnaonaje weke pazia katikati, kwamba nyewe mtakuwa mnalala huku kipande chenye kitanda, mimi nalala huku kwenye kochi, pazia liko katikati, au mnasemaje? Kwa hiyo mkiweka hilo pazia katikati, kwa hiyo mimi nitakuwa nalala huku, nyinyi mnalala huku, kwa hiyo tutakuwa tushamaliza na mtakuwa mmenistiri ndugu zangu. Eti shemeji,
Shemeji, kwani wewe mtoto mdogo?
Mtoto
Yaani mimi na mume wangu tulale hapa alafu wewe upande wa pili ulale jamani kweli?
si kuna pazia katikati jamani, hao hamtaki kunistiri
Ndio maana nikakuuliza una akili timamu kweli wewe?
hivyo? Akili zako nazo zinanihusu nini jamani? Nistirini,
Hebu jiulize. Mimi na mke wangu tumelala kitandani, alafu umelala chini. Wewe sasa ninyima uhuru wa kufanya vitu vyangu wewe.
achana na vitu vyako.
Ah ah.
Hey. Haya, kama hutaki kunisaidia
Kwa ufupi sitaki, rudi kwako.
kaka,
Rudi kwako.
Wewe kunifukuza mimi nirudi kwangu, shemeji kaniletee ndala zangu. Yebo, acha kunifokea.
Patie viatu vyako aondoke.
Kaka, mimi Paulo kanitokea kaka. Nilipofika tu nyumbani, huyu hapa ananiita mada mada, yaani hapa kilichobaki ni wewe kuja kuitwa Nyasa Nyasa. Ngoja niletee viatu vyangu, mimi nitalala hata msikitini.
Usiongee sana, atasikia.
Nyasa Nyasa, subiria kuitwa. Na niendaga mimi nalala msikitini shemeji. Swala tu la kuweka pazia limekuwa shida. Kuweka pazia. Yaani pazia, kuweka pazia, mnalala huku mimi nalala huku, imekuwa shida shemeji.
We kuweza.
Kuweza nini? Baada ya kusaidia mtu nyewe mnaendekeza uzinzi. Huo ni uzinzi wa kwenye ndoa. Sawa, mimi naondoka. Ila Nyasa Nyasa utaitwa.
Mke wangu. Unajua rafiki yangu huyu, naona kama vile anakimbia. Basi mbona anavyokuja anakimbia hivi? Hizi kama sio bangi, hizi ni laana ya wazazi wake.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi, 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 kisasi cha mzimu. Damu inanitesa, damu inanitesa, damu inanitesa, damu inanitesa.
Jaki! Jaki!
Ha? Wewe mtoto umejuaje jina langu?
Mbona mimi nakujua tangu kitambo? Na mbona mimi shida zako zote nazijua.
Shida? Shida gani?
Ndiyo, tena una shida kubwa. Unajisaulisha kama umefiwa na mmeo.
Wewe mtoto, wewe utakuwa mchawi, jini au wewe umejuaje kama mimi nimefiwa na mume wangu na umejuaje matatizo yangu?
Mimi najua taarifa zote duniani.
Mume wako hajafa kwa mapenzi ya Mungu, bali ameuawa.
We mtoto, waliomuua mume wangu?
Ndiyo.
Ni wakina nani waliomuua mume wangu? Na hebu nitajie.
Wale pale.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe?